Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Mjini, ambaye leo nimeambatana na wewe hapa, uongozi mzima wa kampuni hii ya TVS kwa itifaki na nafasi zenu, lakini natambua uwepo wa mabenki mbalimbali hapa, nisilitaje moja moja, mengine nikayasahau. Bodaboda wenzangu wale, vijana wote mliopo hapa, wananchi tulioalikwa pamoja, wadau wa pikipiki hizi, wananchi wa mkoa huu wa Mjini Magharibi, waandishi wetu wa habari, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Nitumie nafasi hii ya muda mdogo huu sana kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu leo kupata fursa hii adhimu jioni hii nikawa na nyinyi hapa leo kwa lengo la kuzindua bosi mpya huu aliyefika hapa kwenye mkoa wetu. Lakini pili, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wale wageni wetu wa kampuni ya TVS ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi kuleta bidhaa zao ambazo kwa vyovyote vile zinaenda kujiakisi kwenye maono yale ya viongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia katika kuwapunguzia ukali wa maisha vijana wetu na kupata fursa ya kujiajiri. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana mabenki yetu na nyinyi kuwa karibu na jambo hili. Leo sote tukaweza kuwepo hapa kutumia muda mfupi huu kufanya zoezi hili la uzinduzi. Sote ni mashuhuda, tumeambiwa hapa, tumeonyeshwa video mbalimbali. Sina haja mie kuyasema kitaalamu. Kaja mtaalamu ametoa sifa, tumeziona. Waendesha pikipiki, nafikiri kila mmoja amejua umuhimu wa pikipiki hii ukilinganisha na nyingine. Lengo kubwa, nikiwa kiongozi wenu wa mkoa, nimekuja kwanza nikiwa kiongozi wenu wa serikali, na serikali ya azma kubwa ni kuhakikisha vijana na wale vijana kati nao wanajiendeleza na kujitafutia riziki halali kupitia ujasiriamali. Niwashukuru sana ndugu zetu wa kampuni hii ya TVS ambayo wanasema wametuletea bosi na wamemueleza bosi ni nani. Sisi wananchi wa mkoa huu tumepata faraja kubwa sana. Niwashukuru na niwapongeze sana wageni wetu wa TVS ambao tumeambiwa makao makuu ya kampuni hii iko wapi, tumepewa historia yake, na leo mmeona mko hapa Zanzibar, mkoa Mjini Magharibi. Basi niwakaribishe sana, na nimeona kwamba kampuni hii nafikiri inaonekana asili yake ni India, na kama hivyo ndivyo, hata nilipomwona Babu Kasim alipokuja hapa nikamwona kakimwaga sana hapa Kihindi, nikasema leo kumbe kampuni za India hizi mara nyingi sana zikitengeneza vyombo kama hivi vinakuwa na standard sana duniani. Siwapigii debe, lakini mimi binafsi kwa sababu ni mtaalamu wa mambo haya ya teknolojia, najua ni mataifa yepi wakifanya kazi zinazohusiana na mambo haya ya motors na mambo mengine haya ya kielektroniki. Zanzibar ni njema, lakini Zanzibar hii majina yenu bahati mbaya siyajui, sijakamata vizuri, labda nitakuuliza baadaye kianamke au utaniambia. Lakini kubwa leo tunachotaka kusema, vijana wetu, wajasiriamali wetu, serikali inazungumzia fursa za kujiajiri. Hizi ndio fursa zenyewe, kisha mnajipatia vyombo hivi Kufanya kazi zenu za ujasiriamali. Juzi nimezungumza na wana bodaboda na wale wengine ambao nimeona mtaalamu hataki kuisema jina la hichi chombo cha maringi matatu kwa sababu atakuwa anatangaza kampuni nyingine. Najua ndio hoja yake, maana lile jina lile ni la kampuni, lakini kwa kuwa mimi sina mipaka na mazoea ndo hayo. Sasa hivi tuna hii chombo cha maringi matatu tunaambiwa tuna TVS na zile za asili tunaita bajaji. Sasa wao alikuwa mzito kuitaja hiyo bajaji, najua. Hoja ni kwamba mmepata fursa hii ya kutafuta mikopo, pengine kukopeshana wenyewe kwa wenyewe, kuona kwamba mnajitafutia kazi halali, na sisi kama serikali tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha tunawaunga mkono watu wetu wote na vijana wetu wote. Juzi nimezungumza hili na kuonyesha uzito wa hili juzi. Kumbe nia njema hairogwi. Juzi vijana wetu wa bodaboda niliwaita wachache kama uwakilishi mkoani kwangu pa, tukazungumza, lakini tukasema tufanye tukio moja kubwa sana ndani ya mkoa wetu, mkutano mmoja mkubwa wa mabodaboda, ili tuzungumze yetu na watu wajue kwamba kaliba hii nayo ina watu wengi na ina mchango mkubwa kwa taifa letu, kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Huko tunakotokea tulikuwa kidogo tunapigishana chenga sana. Juzi nilipata nafasi ya kuzungumza hili, nadhani na hapa napo nitumie nafasi moja mbili nizungumze kidogo kukumbushana. Nilitamani sana leo wakati tunainadi na tunazindua bosi huyu ambaye ana spidi kubwa, nilitamani sana jeshi langu la polisi hasa kwa eneo la trafiki na wao ilikuwa waalikwe hapa, maana tunapozungumza kuongeza spidi pia tuongeze na usalama wa watu. Niwashukuru sana vijana wetu wa bodaboda, juzi walinihakikishia kwamba mkutano wetu mkubwa tutakaofanya utazungumzia mustakabali mzima wa namna ya uendeshaji wa bodaboda na mazingira yetu ya kufanyia kazi kwenye maeneo ya vijiwe vyetu. Niwapongeze sana na ushawishi wa kuwa leo watu wanashawishika kununua pikipiki kadiri tunavyokwenda. Wakati mtaalamu nilikuwa namsikiliza anasema ina kima kirefu sana, nikawa naziangalia zile nikasema refu, lakini pia msije mkafanya kama ile 600, ziwe refu, lakini pia usalama wake mnapotengeneza hivi muangalie pia na usalama wa watu wetu. Nataka niwaahidi kwamba mmekuja wakati sahihi sana ndani ya mkoa huu, maana ili tuwe na pikipiki nzuri ni lazima na miundombinu ya kupitia pikipiki yawe mazuri. Nataka niwahakikishie mmekuja wakati ndio wakati barabara za mkoa wetu wa Mjini Magharibi, barabara kuu na za ndani zote tunatengeneza vizuri. Pikipiki hizi zitatumiwa na wajasiriamali wetu vizuri sana, lakini naamini mmezileta wakati mzuri, maana kuna watu watapita kwenye flyover na pikipiki, najua si muda mrefu. Hii yote ndiyo neema ambayo rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi akisema mema yajayo sasa yametimia. Tuliamini wadau wengine kama hawa wao wanatunga mkono serikali. Kwa hiyo niwapongeze tena kampuni ya TVS na wadau wenu wote kuona kwamba mnaiunga mkono serikali yenu na kauli mbiu za viongozi wetu katika kusukuma gurudumu kuhakikisha wajasiriamali wetu nao wanajiendeleza katika fursa hizi mbalimbali. Leo si siku ya maneno mengi, hata mimi nimefurahi sana. Pikipiki nimekoma muda mrefu sana kuiendesha. Sasa leo nikawa namuuliza mtaalamu pale, sasa kazi yangu mie na mwenyekiti kuja kuzindua tu, na kuzindua tunazindua vipi?
Naamini uzinduzi wa leo nitaiendesha hii pikipiki na nitakuwa wa kwanza kabisa kuipiga moto. Lakini tumefurahi, mmetaja maeneo ambayo branchi zenu zimo. Nimefarajika kuwa kwanza mmeanza mkoa wa Mjini Magharibi. Hongereni sana, hilo jambo moja kubwa sana. Lakini kingine kilichonifurahisha kwamba hamkubaki kwenye ile gia namba 4. Mmeona na nyinyi mpige hatua mwende kwenye gia namba 5. Hapa kwetu kuna timu ina utani, sisi tukionyesha 5 huwa ina maana kubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze sana na nyie kuishi kwenye tano tano hii. Hii tano hii ina tija kubwa sana mkoa Mjini. Niwapongeze sana wajasiriamali wetu, niwapongeze na kuwashukuru mabenki yetu, na nitoe wito kwa mabenki yetu kwamba endeleeni kuunga mkono kwa serikali yetu ya awamu ya 8 kuhakikisha vijana wetu hawa wanapata mikopo ile ambayo tunakubaliana siku zote kwenye mabenki, na kuhakikisha na wao wanapata fursa hizi za kupata vitu hivi ambavyo vitawaendeshea maisha yao wao na vizazi vyetu huko vijijini na mjini. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii, pamoja na kuwa mmeanza mkoa Mjini Magharibi, navaa koti pia la mikoa miwili iliyobakia, kwa sababu kwa sasa mikoa yote mitatu ninayo mimi mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Niwaombe basi kwamba msiache pia kufungua japo vibranchi vidogo vidogo kusini, mkoa wa kusini Unguja na mkoa wa kaskazini Unguja, ili tutanue soko letu vizuri hili. Mkifanya hivyo, maana nimesikia kule Pemba mmeanza Mkoroshoni pale, naamini na Wete kule kwa wenzetu mtakwenda pia. Tunataka tuone fursa hii inatoka na wananchi kuanzia Makunduchi, Nungwi, lakini Makombeni kule Pemba, Muambe, mpaka tunakwenda zetu mpaka Makangale, wananchi wanapata fursa hizi. Lakini tunataka tuone Zanzibar hii inapata fursa hizi mpaka Ukunji kule mbele, Unguja na Pemba tuweze kupata fursa hii vizuri. Vijana wetu hawa wamekuja huku, Wazanzibari ni wapenda kufanya kazi sana. Tunaamini nyinyi wenyewe mtakuwa mnashuhudia, na ndio maana mkavutika kuzileta pikipiki hapa. Hamkukosea. Mkoa wetu wa Mjini Magharibi sasa hivi una wananchi wakazi wapatao 893,100 wapungue. Nusu ya Zanzibar yote iko hapa kwenye mkoa huu. Mmeanza pahali pazuri. Niwatie moyo, na mkoa huu mtafanya biashara yenu vizuri, lakini ombi langu, kadiri mnavyopata fursa, tusikie pia fursa za kuwapunguzia promotion, lakini na kupunguza bei ziwe rafiki kwa watu wetu. Mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya ile win-win, nyinyi mnapata, lakini na wananchi wetu hao wengine wanyonge sana na wanapenda na wao watumie nafasi hii. Hivyo ningewaomba sana kampuni ya TVS, nione na nyinyi bei zenu katika ushindani huo huo pia nazo ziwe reasonable, ili akienda mteja anaona hii imeongezwa maradufu kwenye vipuri na mambo mengine, lakini na bei yake pia ipo vizuri. Nikisema iko vizuri, maana yake nayo iko rafiki, ili kila mmoja aweze kutumia fursa hii mlioileta. Basi niwashukuru leo kazi niliyokuja nayo, lakini kushukuru pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu. Wewe leo kutwa leo unaniambia leo tuna jambo letu. Tulikuwa tuna mikutano mingi hapa na wewe na mie kwenye serikali, lakini leo nilikuwa kaskazini, nilikuwa kusini, ukaniambia leo piga ua, hakikisha leo jioni hapa tunapata muda wa kufurahi na wajasiriamali wetu wa bodaboda. Nimefurahi sana. Ningetamani pia, si vibaya, nyinyi makampuni, niliwaambia watu wetu wa bodaboda hapa mjini hapa, nataka bodaboda yote akiendesha Basi atofautiane na bodaboda ya shamba. Akiendesha bodaboda awe yuko smart, akiendesha bodaboda awe na uniformu ambayo itatufanya huyu bodaboda wa kijiwe gani tunamfahamu. Na hii niliwaambia vijana wangu ili kuondoa yale mashaka, pakitokea tatizo tunamjua huyu ni bodaboda wa eneo gani. Niwaombe pia mashirika na makampuni, nguvu zenu pia zielekezeni katika kufikiri tunaona uniform gani, sio lazima zifanane, na ndio itakuwa vizuri kwamba pikipiki tunanunua, lakini pia kuwe na uniform. Hii nayo ni ofisi, tena ni ofisi ya kuheshimika kabisa. Nilikuwa natizama kitako chake kile, maana humo sasa hivi pikipiki unawakuta watu kidogo, watu wawili wamepakiwa mishkaki, lakini mara nyingi wanaanza watatu mpaka wanne. Sasa nikawa natizama kibao chenu nacho mmetengeneza kwa watu wanne. Bado tunataka vyombo hivi pamoja na kupata kipato, lakini na maisha ya watu wetu tunayahitaji, kuanzia wanaoendesha bodaboda, abiria, lakini na wananchi wanaotembea kwa miguu. Wito wangu, tunapopata vyombo hivi vya moto vipya, tuendelee kuwa wapya pia kulinda usalama wa jamii yetu inayotuzunguka. Iwe ni fursa leo kuona tunafurahia kuzindua pikipiki hizi, bosi mpya aliyekuja, lakini tukiamini kwamba usalama wa watu, usalama wako wewe katika kuendesha biashara hii nao upewe kipaumbele. Tunawapenda sana wajasiriamali wetu wa bodaboda na vile pikipiki za maringi matatu, na mimi sizitangaza. Naahidi kwamba tutaendelea kuwapa mashirikiano nyinyi wawekezaji katika kila nyanja kusapoti wajasiriamali wetu, na tutaendelea kuwasapoti makundi ya vijana wetu katika kujiendesha hasa kwenye biashara hii ya bodaboda. Na ndio maana mkuu wenu wa mkoa nimekuja kwenye jambo hili makusudi kuonyesha jambo hili serikali tunalipa baraka pia. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kufanya ile kazi ambayo nimetakiwa kufanya, lakini niendelee tena kuwashukuru kampuni ya wenzetu.